Bo, tatizo nadhani kama nani ya kwanza ni kufatana na mabadiliko kishi mabadiliko ilifanyika. Bon, kisha kila mtu anaona namna yake ya kutumika, filosofia yake ya kutumika nini, ile changamoto ile ya kubadilisha mara tatu wa kocha. Unasikia? Mnabadilisha mara tatu wa kocha, hakuna wakati wa kunane wa kusema kama timu inafaa ikuwe na filosofi ya hivi ya kucheza. Mabadiliko inakuwa tatu mara tatu na matokeo inapaswa kuwa inafatana vile, sababu kila mtu anakuwa na filosofia yake. Unasikia? Na kufuatana na filosofi mabadiliko, ukiangalia mabadiliko inatokea wapi? Inatokea ni kufuatana na filosofia ya mchezo wa timu. Na ile sasa iko nguvu kusema kitu kani inakosa, kitu kani inafanya. Kwa mimi kwa timu tokea ilianza mpaka leo timu sio mbaya. Timu sio mbaya. Ni kipindi ile ile timu yenye tulikuwa nayo mwanzo na wale wale wachezaji kweli, dirisha ndogo ile timu tulikuwa nayo tungefanya modification. Modification ukisema kama tunaweza tukabadilisha kidogo, sio kubadilisha kutoa wachezaji wote, sio kubadilisha kutoa wachezaji wa 7 8. No, tungetoa saa nyingine wachezaji wawili au watatu, kubadilisha kuleta wengine wawili au watatu na timu inaendelea. Unasikia? Sasa wakati mnabadilisha wachezaji 7 8, tena mnakia mnabadilisha mambo, no. Solution hakuna. Solution ni jibu yangu hii moja. Solution ni wangi kipindi mrefu. Sasa mnafanya ile analysis na ile kipindi mrefu, tulishacheza mechi 10, iko je? Mnacheza mechi 4 mnabadilisha coach, mnacheza mechi nyingine 6 sasa mnabadilisha coach, mnacheza tena, utatoa na namna gani?